Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, jina langu ni Shafii the Honest, lakini this time wananiita Mr Updates, na this time pia nimekuletea updates kuhusiana na DJ Misso Misondo. Ebana, ni noma sana. Of course tunafahamu kuwa Misso Misondo ni moja kati ya topic ambayo inazungumziwa sana mitandaoni. Of course ni mwishoni mwa mwaka 2023 kuelekea 2024 ndipo ambapo DJ Misso Misondo alianza kutrend na video clip zake akiwa na wale washikaji zake ambao ni madensa wa makoti. Ni moja kati ya video clip ambazo zilitrend sana mtandaoni, video zikiwaonesha dancers wa Misso Misondo wanacheza dimbe, na of course aliwakalisha ma DJ wakubwa sana Bongo, na ilikuwa ni gumzo sana mtandaoni, kila media exclusive interview ni Misso Misondo. Lakini pia tuliona timu ya Majizo, nazungumzia timu ya TVE pamoja na EFM ilielekea hadi mkoani Mtwara wilayani Masasi kwa ajili ya kumfuata Misso Misondo. Of course kuna video clip ambayo ilikuwa inaonesha Majizo na ikiwa ngoma ya Tumetoka Mbali kumfuata DJ ikiwa inagongwa. Of course ni mafanikio makubwa pia kwa Misso Misondo, lakini pia watu wengi wamejifundisha pia vitu vingi kutoka kwa DJ Misso Misondo, kwa sababu sio kitu kidogo kwa mtu ambaye alikuwa Masasi akatrendi na kwenda DSM, lakini pia tuliona alichukuliwa na Simba pia. Of course ni kitu kikubwa by the way, lakini pia shout out kwa Misso Misondo. Ni moja kati ya mtu ambaye amewa inspire pia ma DJ wengi ambao hawajiamini, lakini pia ma DJ wengi ambao wako mikoani, kwa sababu tunafahamu kuwa watu wengi wanaamini ukiwa Dar es Salaam kama ni DJ, kama ni msanii utatoboa, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa DJ Misso Misondo. Alikuwa Masasi na this time tayari ameshaenda viral. Bana, ni noma sana. Lakini pia DJ Misso Misondo alifanya pia kazi na Rayvanny, mmoja kati ya wasanii wakubwa. Sio kitu kidogo pia kwa msanii kama Rayvanny kuona Misso Misondo anafanya vizuri na kumfuata kwa ajili ya kufanya ngoma. Bana, ni noma sana. Na ngoma inafahamika kwa jina la Kitu Kizito, moja kati ya ngoma kali by the way, moja kati ya ngoma ambazo zina creativity kubwa, lakini kubwa ambalo watu wengi pia wanalipenda ni Misso Misondo kufanya kazi na wale washikaji wa makoti wakiwa kama dancers wake. So kwenye events nyingi amekuwa akienda na wale washikaji na shows zinakuwa zina vibe kinoma noma. Bana, lakini lingine kubwa ambalo lina trend sana mtandaoni ambalo pia linamhusu huyo huyo DJ Misso Misondo ni baada ya kupostiwa na msanii mkubwa kabisa Marekani wa vichekesho. Of course ni msanii ambaye yupo kwenye tasnia ya filamu, lakini anafanya filamu nyingi za vichekesho. Anafahamika kwa jina la Viola Davis. Of course ukienda Instagram ukisearch Viola Davis utakutana na huyu muigizaji kutokea Marekani, tena ni muigizaji nguri kabisa, kama ambavyo unazungumzia Bongo wakina Wema Sepetu, wakina Kajala, wakina Chuchu Hansi, na ndivyo ambavyo utakuwa unamzungumzia muigizaji Viola Davis kutokea Marekani. Ni muigizaji ambaye amejipatia umaarufu mkubwa kwa wale ambao mnafuatilia zile movies za Marekani, lakini pia ni muigizaji mkubwa kabisa na ni muigizaji ambaye ana mafanikio makubwa. Hatimaye ameweza kumposti DJ Misso Misondo kwenye akaunti yake ya Instagram. So kuna video clip ya wale washikaji wa makoti, lakini imepostiwa kwenye akaunti yake. Lakini lingine zuri ni kwamba baada ya kumposti ameweza pia kumtagi Misso Misondo. So ameandika pale vibe, lakini akamtagi Misso Misondo. Of course ni mtu ambaye anamfuatilia sana hadi imefikia stage ya kumtagi. Bana, kwanza shout out sana kwa Misso Misondo, lakini pia shout out kwa dancer wako wale washikaji wa makoti. Bana, of course ni kitu kikubwa sana mtu kama Misso Misondo, DJ kutokea Masasi, DJ ambaye amepata umaarufu wake kwa kipindi kifupi sana, ameweza kupostiwa na mwigizaji maarufu kabisa kutokea nchini Marekani. Tungekuwa Tunaona amemposti msanii kama Wema na wasanii wengine, tungesema labda Misso Misondo itakuwa kuna namna ambavyo amefanya hadi yule msanii wa hapa Bongo kumposti, lakini ni msanii kutokea Marekani ameweza kumposti. Of course ni kitu kikubwa sana. Mi baada ya kuona sikuamini kwa haraka kuwa Viola Davis ndiye ambaye amemposti Misso Misondo, lakini unaona kabisa account yake iko verified na of course ni mwenyewe kabisa ambaye ameweza kumposti na anaonekana ni mtu ambaye anafuatilia sana video clip za Misso Misondo, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao anawafuatilia sana Misso Misondo hadi ameweza kuipata account official ya Instagram ya Misso Misondo na kuweza kumtagi kwa sababu ya kitu kizuri ambacho Misso Misondo anakifanya. E bana, comment zimekuwa nyingi kwenye hiyo post ambayo Viola Davis ameweza kumposti Misso Misondo. Tumeona kuna waigizaji wenzie kutokea Marekani wamecomment wakimpa shout out Misso Misondo, lakini wengine wakimtagi pia. Tumeona pia shabiki zake kutokea Marekani pamoja na East Africa wameweza kumpa shout out Misso Misondo, na watu wengi kabisa wametiririka kwenye ile posti ya Misso Misondo. Wengi pia wame appreciate the way ambavyo amefanya Viola Davis kwa sababu kama ambavyo nimekujuza last time kwa ni kitu kikubwa sana msanii kama Viola Davis kuonekana amepatwa na vibe amepatwa na feeling kwenye video clip ya DJ Misso Misondo pamoja na washikaji zake wa makoti. E bana, ni noma sana. E bana, sasa nikaona sio mbaya, bora tuweze kudiscuss mimi pamoja na nyie wafuatiliaji wa Shafii TV. Ni nini ambacho ungependa kumshauri Viola Davis mara baada ya kuposti ile video clip ikimuonesha Misso Misondo pamoja na wale washikaji wa kudance, washikaji wa makoti kwenye akaunti ya Viola? Lakini pia una nini ambacho ungependa kumshauri pia Misso Misondo hadi leo hii alipofikia? Kama una maoni yoyote lakini kama una ushauri yoyote pia kuhusiana na hii posti, tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla sijakuaga, nichukue time hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. It means mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa YouTube channel yetu ya Shafii TV, lakini hampitwi na kila video ambayo tunaidropisha on time. Na nichukue pia fursa hii kuwakumbusha wale wote ambao bado hamja subscribe, it means ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaikliki ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time, lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Na usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, sometimes you can call me Mr. Updates. Bana, mimi na sign out muda huu till next time. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bye bye.